Kabale.
Nitakwenda na familia yangu. Jihusisha.
Makambi mtaa Msalala kanda ya Kabale.
Nitakwenda na familia yangu kwa kujihusisha.
Tusimame kwa ajili ya ombi.
Tuombe. Asante Baba mwema unayeishi na kutawala milele zote, jina lako litukuzwe sana. Masaa haya tunapoingia katika kipindi kingine, tunaalika Roho wako Mtakatifu akawe kati yetu. Baba, tunaomba haya tukiamini kupitia jina la Yesu, amina.
Uhali gani mtazamaji unayetazama hivi sasa Star Region kupitia Sifa International Media na mtazamaji wa Mac Choir. Nikukaribishe katika kipindi kizuri, kipindi cha Karama na Uimbaji.
Na sasa tunakwenda kubarikiwa na kwaya kutoka pale Jordan, wanakuja kutubariki na wimbo ambao unasema idara ya vitabu. Na mara baada tu ya kwaya hii ya Jordan wataruka hewani kwaya ya Sauti ya Nyikani, na kisha Maki kwaya watakuja kutubariki. Tuendelee tu kubarikiwa na kipindi hiki cha Karama na Uimbaji jioni hii ya leo.
Kama ndio kwanza unaungana nasi, kipindi hewani kipindi cha Karama na Uimbaji, na hivyo mtazamaji usisahau kusubscribe, kushare, comment na kulike. Na matangazo haya yanakujia mubashara tokea katika mtaa wa Msalala kanda ya Kabale. Jina langu ni Stella William
pamoja na Samuel Peter. Tuwe na kipindi chema.
Amina.
Idara ya vitabu ni idara nzuri, ilianzishwa na Mungu tangia mwanzo. Manabii waliandika vitabu kwa uwezo na nguvu ya Roho wa Mungu. Idara ya vitabu ni idara nzuri, ilianzishwa na Mungu tangia mwanzo. Manabii waliandika vitabu kwa uwezo na nguvu ya Roho wa Mungu. Sambaza vitabu, sambaza vitabu, nyumba kwa nyumba, wape na majirani. Nunua vitabu, wagawie marafiki, wasome wamjue Mwokozi. Sambaza vitabu, sambaza vitabu, nyumba kwa nyumba, wape na majirani. Nunua vitabu, wagawie marafiki, wasome wamjue Mwokozi.
Vitabu ni njia rahisi ya Injili, vinawahubiri watu kwa kasi sana, vinawaimarisha watu kiroho. Tuvisome vitabu tupate maarifa. Vitabu ni njia rahisi ya Injili, vinawahubiri watu kwa kasi sana, vinawaimarisha watu kiroho. Tuvisome vitabu.
Tupate maarifa.
Sambaza vitabu, sambaza vitabu, nyumba kwa nyumba, wape na majirani. Inua vitabu, wagawie marafiki, wasome wamjue Mwokozi. Sambaza vitabu, sambaza vitabu, nyumba kwa nyumba, wape na majirani. Inua vitabu, wagawie marafiki, wasome wamjue Mwokozi. Sambaza vitabu, sambaza vitabu, nyumba kwa nyumba, wape na majirani. Inua vitabu, wagawie marafiki, wasome wamjue Mwokozi. Sambaza vitabu, sambaza vitabu, nyumba kwa nyumba, wape na majirani. Inua vitabu, wagawie marafiki, wasome wamjue Mwokozi. Sambaza vitabu, sambaza vitabu, nyumba kwa nyumba, wape na majirani. Inua vitabu, wagawie marafiki, wasome wamjue Mwokozi.
Pamoja na Yesu mimi nitakwenda, pamoja na Yesu hakuna kizuizi. Kwa nguvu zake Mungu mimi nitakwenda kulihubiri neno lake kwa mataifa. Kwa nguvu zake Mungu mimi nitakwenda kulihubiri neno lake kwa mataifa.
Lakini mtapokea nguvu akiisha kuwajilia juu yenu Roho
Mtakuwa mashahidi katika Yerusalemu, Uyahudi, Samaria na hata mwisho wa nchi. Mtakuwa mashahidi katika Yerusalemu, Uyahudi, Samaria na hata mwisho wa nchi. Kwa nguvu zake Mungu mimi nitakwenda, hakuna kizuizi, mimi nitakwenda. Kwa nguvu zake Mungu mimi nitakwenda, hakuna kizuizi, mimi nitakwenda. Shambani mwa Bwana mavuno tayari yamekwisha komaa, yahitaji watu walei waimbaji wainjilisti. Twendeni tukavune kwa nguvu za Mungu, walei waimbaji wainjilisti. Twendeni tukavune kwa nguvu za Mungu.
Lakini mtapokea nguvu akiisha kuwajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuwajilia juu yenu Roho Mtakatifu.
Mtakuwa mashahidi katika Yerusalemu, Uyahudi, Samaria na hata mwisho wa nchi. Mtakuwa mashahidi katika Yerusalemu, Uyahudi, Samaria na hata mwisho wa nchi. Kwa nguvu zake Mungu mimi nitakwenda, hakuna kizuizi, mimi nitakwenda. Kwa nguvu zake Mungu mimi nitakwenda, hakuna kizuizi, mimi nitakwenda.
Nitakwenda popote yeye ataponituma, wakati wowote mimi nitakwenda kutangaza habari za wokovu. Nivuke milima na mabonde, kwa nguvu zake Mungu nitakwenda. Roho Mtakatifu kiongozi mwema, pamoja naye mimi nitakwenda. Roho Mtakatifu kiongozi mwema, pamoja naye mimi nitakwenda. Bwana jaza ndani yangu Roho wako, niweze kusikia sauti yako. Bwana nipatie miguu myepesi, kwa nguvu zako nitakwenda kukutangaza. Bwana jaza ndani yangu Roho wako, niweze kusikia sauti yako. Bwana nipatie miguu myepesi, kwa nguvu zako nitakwenda kukutangaza. Agizo la Mungu nalitaka, nami nakubali kwa moyo wote kutumika shambani mwa Bwana wangu, kwa nguvu zake mimi nitakwenda. Amka rafiki, usilale, mavuno ni mengi yamekomaa. Beba silaha za Bwana, twende sote, tumalize kazi, twende nyumbani. Beba silaha za Bwana, twende sote, tumalize kazi, twende nyumbani. Bwana jaza ndani yangu Roho wako, niweze kusikia sauti yako. Bwana nipatie
Haya Bwana, tuimarishe kiroho, tujaze Roho Mtakatifu atuongoze mioyoni. Katika makambi haya Bwana, tuimarishe kiroho, tujaze Roho Mtakatifu atuongoze mioyoni. Tumekuja Bwana kama tulivyo, tusamehe dhambi zetu Bwana, tujaze mafuta ya imani, tudumu tukikungoja. Tumekuja Bwana kama tulivyo, tusamehe dhambi zetu Bwana, tujaze mafuta ya imani, tudumu tukikungoja.
Twaomba Bwana
Tuimarishe, tupiganie hadi tufike kambi la mbinguni tukiwa tumeshinda dhambi.
Twaomba Bwana
Tuimarishe, tupiganie hadi tufike kambi la mbinguni tukiwa tumeshinda dhambi. Tumekuja Bwana kama tulivyo, tusamehe dhambi zetu Bwana, tujaze mafuta ya imani, tudumu tukikungoja. Tumekuja Bwana kama tulivyo, tusamehe dhambi zetu Bwana, tujaze mafuta ya imani, tudumu tukikungoja. Tumekuja Bwana kama tulivyo, tusamehe dhambi zetu Bwana, tujaze mafuta ya imani, tudumu tukikungoja. Tumekuja Bwana kama tulivyo, tusamehe dhambi zetu Bwana, tujaze mafuta ya imani, tudumu tukikungoja.
Kinaugusa moyo wangu mimi nilipokuwa kwenye giza la dhambi, kafa kwa ajili yangu. Wimbi la damu ya Yesu naona linanitakasa mimi mdhambi, alishuka apate niokoa, ili niupate uzima. Wimbi la damu ya Yesu naona linanitakasa mimi mdhambi, alishuka apate niokoa, ili niupate uzima. Alitoa maisha yake kwa ajili yetu, rafiki zake. Tunaitumiaje nafasi hiyo katika maisha yetu? Alitoa maisha yake kwa ajili yetu, rafiki zake. Tunaitumiaje nafasi hiyo katika maisha yetu? Wimbi la damu ya Yesu naona linanitakasa mimi mdhambi, alishuka apate niokoa, ili niupate uzima. Wimbi la damu ya Yesu naona linanitakasa mimi mdhambi, alishuka apate niokoa, ili niupate uzima. Alishuka apate niokoa, ili niupate uzima. Alishuka apate niokoa, ili niupate uzima. Wimbi la damu ya Yesu naona linanitakasa mimi mdhambi, alishuka apate niokoa, ili niupate uzima.
Mkutano, Bwana Yesu asifiwe.